Inaelezwa kuwa taarifa ambazo zinaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Simba Sports Club kupitia ofisa mtendaji wake mpya Senzo Mazingisa upo kwenye mkakati wa kubana matumizi ya fedha ndani ya klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ndani ya mwezi Oktoba tayari wanaanza kutumia uwanja wao wa Bunju Complex ambako utakuwa ni uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba, ambao watakuwa wanafanya mazoezi kwa mbadala wa kukodisha uwanja wa Boko Veterans, lakini pia wakawa wanakodisha viwanja mbalimbali vya kuweza kufanyia mazoezi, kitu ambacho huenda kikawa kina gharimu zaidi katika kuhakikisha kwamba kila wanapokuwa jijini Dar es Salaam basi watakuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wao wa nyumbani, yani Bunju Complex, uwanja uliojengwa. Katika mkakati huo wa kubana matumizi, huenda kukawa na kauli moja ya kupunguza mishahara ya wachezaji, lakini pia kwenye hili naamini kutakuwa na uwezekano wa kuhakikisha kwamba kile kitakachofanyika kitakuwa kinafuata utaratibu kutokana na mikataba ya baadhi ya wachezaji waliweza kusajili na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa sawia kama mambo mengine yalivyokwenda vizuri. Taarifa zilizopo zinaeleza uongozi wa klabu ya Simba kupitia ofisa habari mtendaji mpya Senzo Mazingisa upo kwenye mkakati mkubwa sana wa kubana matumizi ya fedha ndani ya klabu hiyo. Imeelezwa kubanwa kwa matumizi hayo kutokana na kuangaliwa upya kwa mishahara ya baadhi ya wachezaji, posho zilizopo ambapo posho ambazo sio za lazima, mbali na posho pamoja na mishahara hiyo. Taarifa pia imeeleza Simba watapunguza bajeti ya kukodi viwanja vya kufanyia mazoezi kwa kutumia ule wa Bunju Complex ambao unaelekea kukamilika hivi karibuni, ambako inatajwa kwamba mwezi huu Oktoba huenda mambo yakawa sawia kunako dimba la Bunju Complex, ambalo dimba la nyumbani lililofanywa juhudi chini ya mwekezaji ndani ya klabu hiyo na mkurugenzi wa bodi ya kurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambako Simba inaweza kuanza rasmi mazoezi yake Bunju katikati mwa mwezi Oktoba mwaka huu, ambako upo katika hatua za mwishoni kukamilika. Na sasa kama utakamilika, basi huenda ukapunguza zile gharama ambazo huenda zilikuwa zinapatikana kila mwaka, ambako wanataja gharama zinazotumika ni zaidi ya milioni 54 ndani ya mwaka, kitu ambacho ni kikubwa sana. Kama endapo akiwa na uwanja wao, maana yake watapunguza matumizi makubwa ambayo si lazima na mambo mengine kama haya. Lakini pia naamini unao mchango wako mkubwa kwenye hili la kupunguza ama kubana matumizi kwa njia ya kupunguza mshahara baadhi ya wachezaji kutokana na mikataba, lakini sidhani kama litawezekana. Lakini kama pia unadhani linawezekana kwa mantiki hiyo, basi karibu uweze kuacha maoni yako nami nitayasoma. Nipo tayari kuweza kuyasoma maoni yako moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu pia uweze kusubscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali kutokea katika familia ya Dream Online TV. Kila wakati tunakuletea updates mpya zinaendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kwa nasi, asante pia kwa kusubscribe, asante kwa kuwa familia kubwa sana ya Dream Online TV. Mimi nikwambie uko sehemu salama na sahihi, nikwambie wakati ulio mwema.